Ni kwa sababu unaenda Kariakoo saa 8 na polisi, ifikapo saa 6 vibanda vya chips vifungwe, wananchi wote walalamika. Saa 6 mnafungaje? Maana yake wanataka vikeshe na tukaruhusu. Na juzi hapa watu wananiambia bana, tumechoka hii mambo ya kupiga mziki mwisho saa 6 ni shida. Mnatakaje twende mpaka saa 11? Kwa sababu ya sound proof tumewaruhusu mpaka saa 8. Haya yote ni viashiria vya kwamba amani, utulivu na mshikamano tulionao katika mkoa wetu, kwa kazi kubwa mnayoifanya vyombo vya ulinzi na usalama ni kubwa sana. Na watu huwa hawaelewi, wanafikiri tu kazi inafanywa labda na polisi, inafanywa labda tu na usalama wa taifa, lakini kazi kubwa mnayoifanya pia ni nyinyi. Unajua mnapopita tu raiani kule, kitendo cha watu kumuona mwanajeshi, kumuona askari magereza, kumuona mtu wa uhamiaji, ile tayari na yenyewe ni sehemu, kuonekana tu ni sehemu ya kutuliza na kuweka usawa katika mazingira yote mnayopita. Kwa ndugu zangu na makamanda, nina kila sababu ya kujivunia, na ndio maana linapokuja swala la polisi, jeshi la wananchi, magereza, uhamiaji, watu wa faya, kama liko ndani ya uwezo wangu nitalifanya usiku na mchana. Mkoa wa Dar es Salaam uwe shwari, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, heshima yangu iko pale. Kama mkoa hauna amani, hauna utulivu, manake ile heshima ya kuitwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama inapotea. Kwa hiyo nawashukuruni sana, na ni ombi langu la kwamba tuendeleze kumuunga mkono Rais Magufuli kwa kuilinda na kuitunza tunu ambayo ni amani yetu tuliyoachiwa na waasisi wa taifa hili. Maneno yale ya hapa na pale ni ya kawaida tu, kwa sababu mimi nilikuwa najaribu siku moja kufikiria kama muuza mchicha anamsema muuza mchicha mwenzake, lakini pia anaweza akadivance akaenda kumsema hata mwenye mgahawa, akaenda kumsema hata mtu mwenye hoteli. Sasa wewe hutaki kusemwa ni nani? Kwa wapo watakaosema tu, na wengine wanaona ufahari kulisema vibaya taifa lao kwa mataifa mengine. Utafikiri kwamba wale wanaowaambia kwao ni salama zaidi kuliko kwetu kwenye nchi yetu. Na juzi hapo nikasikia wengine wanaomba uchunguzi wa kimataifa, nikasema ah, mbona hatujamsikia Trump anaomba uchunguzi wa kimataifa pale watoto walipopigwa risasi na yule? Kwa sababu unang'ang'ania jambo ambalo sio tu kwamba linakudhalilisha wewe mbele ya wale watu unaowaambia, lakini pia linaidhalilisha taifa ambalo limepigania uhuru wa nchi nyingi, na hatimaye hata sasa hivi ndio tunaongoza katika kulinda na kutunza amani ya mataifa mengi ya Afrika, alafu bado unataka kuomba msaada kwa wale watu ambao na wenyewe wanategemea jeshi lako. Sasa wasema vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama, mwavumilia wanasiasa ambao kwa kweli hawawezi kuishi bila kusema sema, na hasa kila wanapokucha wanatafuta dosari iko wapi, dosari iko wapi. Na hii nasemaga siku zote, ukishaikosa dosari nje utakuja hata nyumbani, mtaachana hata na mke wako, kwa sababu umeshazoea kutafuta dosari kila kunapokucha. Kwa hiyo ndugu zangu askari wa vyombo vyote, tuzibe masikio kwenye hoja zinazotukatisha tamaa, hasa katika kulinda amani yetu, bali tufungue mianya ya kusikiliza taarifa za kiintelijensia zinazosaidia amani na utulivu katika mkoa wetu uendelee. Tunajua sisi kwa eneo kubwa tuko kwenye bahari, lakini pia tuna maingiliano ya makabila yote ya Tanzania. Na kama haitoshi, tumefanyika kuwa kituo na kitovu cha uchumi kinachokaribisha watu kutoka mataifa mengi duniani. Mwingiliano huu una faida nyingi sana, lakini unazo changamoto za kiusalama. Kwa tuendelee kuweka bidii na kuongeza nguvu na kasi kuhakikisha kwamba pamoja na mchanganyiko wa makabila na mataifa na tamaduni na imani tofauti tofauti, lakini bado tunaweza kuwagundua wale wanaohatarisha amani katika mkoa wetu na kuwachukulia hatua haraka iwezekanavyo.
Niwapongeze pia hapa nyuma tu namna ambavyo tulijipanga hasa kwa jeshi la polisi likishirikiana na vyombo vingine kuhakikisha kwamba tunalinda na kupunguza kasi na wimbi ambalo lilianza kuonekana kama haliwezekaniki, wimbi ambalo liliweza kupoteza askari wengi, na kama mnakumbuka hata ilifika hatua askari wakitaka kwenda kulinda pahala wanaogopa. Benki ya CRDB, lile tukio lilikuwa la kinyama sana, lakini waliendelea wale kufanya matukio yao, ila kwa umoja mliofanya hatimaye sasa hivi hakuna stori tena kituo cha polisi kinachovamiwa au ataki zile zilizokuwa zinatokea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo naendelea, yeye anaitupa nafasi, mamlaka na mahusiano na hatimaye kuyafanya yale ambayo hayawezekani katika macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho yanawezekana. Nasema hayo kwa sababu watu hawaamini kama Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu katika nafasi, bali watu wamezoeshwa kuamini ndumba, ujanja ujanja, unafiki na kila aina ya maneno ya husuda na chuki, kuwakatisha tamaa hata wale waliotumwa na Mungu kufanya kazi yao.